Allah tabaraka wa taala ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatujia na huyu mtume ambaye anatuhuzunia, yanamhuzunisha yale yanayotutabisha. Miongoni mwa mambo yanayotutabisha, dunia inatutabisha, maradhi yanatutabisha, mtu mpaka anaweza kumshirikisha Allah jalla fi'ala, akwenda kumshirikisha Allah tabaraka wa taala eti kisa na maradhi. Tena akimuona na shoga yake naye anaumwa, anamwambia nenda kwa mzee fulani, mzee mtaalamu, mimi nimekwenda maradhi yangu yameisha, wewe nenda, maradhi yako yataisha muda si mrefu, usiwe na shaka. Anamwambia shoga yake, anamnasihi ili aende akamshirikisha nani? Kwa nini? Kwa nini hivyo? Kwa sababu yanatutaabisha. Utakuta mtu anahangaika kweli, yanamhangaisha maradhi, anaenda kwa huyu aponi, anaenda kwa huyu aponi, anaenda kwa huyu aponi. Insha Allah katika muhadhara huu mtapona, sema insha Allah. Lakini pia sisi tujue au tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi katika Uislamu, Mtume yapo mambo ambayo katufundisha ambayo ni zawadi kwa yale ambayo tunayo yanayotuhangaisha. Sallam anasema ni'mul idamul khalli Allahumma barik al khalli fa innahu idamul anbiya'i min qabl. Na kizawadi Mtume alipewa na Nabii Musa wakati Mtume anatoka huko Mi'raj anarudi duniani. Sasa Musa kama akampa Mtume zawadi. Miongoni alimpa zawadi nyingi tu, lakini miongoni mwa zawadi alizompa alimwambia, ya Rasulullah, nenda nakupa zawadi hii ukawape wenzako umma wako zawadi hii ambayo ni zawadi si wenyewe tulikuwa tunatumia. Mtume akaja duniani akatunasihi, akatuambia ni'mul idamul khalli, kitoweo bora ni siki. Ya Rabbi, Allahumma barik al-khalli, ewe Allah ibariki siki, fa innahu, hakika hiyo siki, idamul anbiya'i min qabl, ni kitoweo walichokuwa wakitumia manabii kabla yangu mimi. Huyu ni Mtume Muhammad. Na hii ni dawa. Sisi baada tufaidike sisi, kuna baadhi ya watu wanafaidika. Miongoni mwa watu ambao wanafaidika katika huu Uislamu ni Marekani. Siki hii utaikuta katika sehemu ambayo labda kwa mfano kuna bidhaa zinauzwa sehemu yoyote, unaweza ukakuta kitu kinaitwa vinegar. Vinegar. Wakaulizie nataka vinegar, lakini kwenye yale maduka makubwa makubwa huwezi ukakuta kwenye maduka yanauza pipi, huwezi ukakuta kwenye maduka yanauza pipi, huwezi ukakuta vinegar hiyo. Masupermarket mule ndio utakuta. Supermarket yoyote, nenda supermarket yoyote duniani, nenda kaulize, mimi nataka vinegar from American Garden. Si mnanielewa? Supermarket yoyote nenda kaulize, nataka vinegar Atakupa kitu alichokifundisha Mtume Muhammad. Kwa Kiarabu inaitwa khilli, kwa Kiswahili inaitwa siki, kwa Kiingereza inaitwa vinegar.
Ngoja tukubadilishe betri.
Kwa Kiswahili inaitwa vinegar. Kwa Kiingereza inaitwa vinegar. Hiki ni kitu ambacho Mtume alichokitufundisha. Na yapo mengi tu Mtume alivyotufundisha. Na haya yote Mtume anatufundisha kwa yale ambayo yanatutabisha ili yatuondoke. Miongoni mwayo maradhi tunayo. Wewe unaweza ukajisikia uko safi.
Shusha chini kidogo. Shusha chini kidogo kishika.
Hamna mtu ambaye hana maradhi hapa kati yenu nyinyi wote, wote hamna maradhi, wote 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 mna maradhi. Wewe unaweza ukasema niko fiti, niko fiti. Tukikupima hapa checking ya mwili mzima tutakukuta kuna maradhi kibao. Ndugu zangu katika imani, lakini pia sisi yatakiwa tujue au tufahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala ametuletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwa Mtume bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Nani? Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahurumia mpaka maadui zake. Miongoni mwa maadui zake nani? Nikupeni kisa cha Thumama. Mtu mmoja anaitwa Thumama. Huyu Thumama, siku katika masiku, masahaba wawili walimkamata mtu ambaye walikuwa hawamjui. Wamemkamata wakawa wanamburuza, wakamburuza mpaka kwa Mtume. Wakamwambia, ya Rasulullah, huyu hapa, huyu amekuja hapa kwa lengo baya hapa Madina, kwa lengo la kufanya mambo mabaya hapa Madina, tumemkamata ya Rasulullah. Mtume akawauliza, enyi masahaba zangu, atadruna man akhadhtum, hivi nyinyi masahaba zangu mnamjua ni nani huyu? Mnamjua huyu ni nani? Mlikuwa mnamburuza buruza tu. Wakasema, ya Rasulullah, sisi hatumjui, sisi hatumjui kabisa. Mtume akawaambia, kama huyu hamumjui, sasa mimi nataka niwaambie, huyu anaitwa Thumama ibn Uthalin. Thumama ibn Uthalin ni mfalme, malik min mulukihi, ni mfalme katika wafalme. Huyu ni mfalme, huyu mlikuwa mnamburuza si mtu wa kawaida, hamjamburuza mtu wa kawaida, huyu ni mfalme. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sasa masahaba wakapata kujua, ala, kumbe huyu ni mfalme, sisi tulikuwa tujui. Mtume akawaambia masahaba zake, njoeni mfungeni. Wakamfunga kamba katika nguzo zile za msikiti. Baada ya kumfunga, Mtume akawaambia masahaba, njoeni. Masahaba akamfuata Mtume akawaambia, lakini mfanyieni ikram, mfanyieni ikram, mtafute chakula mumpe Thumama, na kinywaji mumpe Thumama, ale na anywe.
Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, chakula sasa hivi ni mapema, hatuna chakula. Mtume akawaambia, nendeni kwa Bibi Aisha, mumwambie Aisha awapeni chakula, muje mumpe Thumama. Masahaba wakaenda haraka kwa Bibi Aisha radhiallahu anhu, wakamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniambia nije kuchukua chakula hapa nyumbani kwake, nije kuchukua chakula. Bibi Aisha akachukua maziwa akawapa masahaba, akamwambia hiki hapa. Masahaba akachukua maziwa akampelekea Thumama. Thumama akanywa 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 maziwa akanywa, mashaallah, mpaka akashiba akamaliza. Mtume akaondoka amuache, akamuacha kwanza apumzike. Kakaa muda kidogo, mara Mtume akarudi tena akamwambia, ya Thumama, ewe Thumama, una habari gani? Nipa habari, leta habari yoyote. Thumama akamwambia, ya Muhammad, in taqtul taqtul dhada minhu wa in ta'fu ta'fu an karimin wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma tasha. Anayemwambia maneno haya ni Thumama, anamwambia Mtume Muhammad, in taqtul, ukiniua, taqtul dhada minhu, utakuwa unamuua mtu ambaye mwenye damu mikononi mwake. Wa in ta'fu, na kama ukinisamehe, ta'fu an karimin, utakuwa unamsamehe mtu ambaye ni mkarimu. Wa in kunta turidu almala, na kama unahitaji mali, kama unahitaji pesa, fasal minhu tu'ta ma tasha, basi fahamu kwamba mimi nitakupa kiasi chochote unachokitaka. Make mfalme, hamna mfalme au rais asiyekuwa na pesa, hakuna, hajatokea na hatotokea. Huwezi ukamkuta rais apita na kibaskeli mtaani, itabaki historia Sheikh, itabaki historia. Rais alipita na baskeli mtaani, mtaa fulani. Lazima rais akipita kwamba kwanza barabara iwe safi, hamna hata gari moja linalopita. Apite mheshimiwa kwanza, na watu wanampisha, anapita na viete ya maana, kwa sababu ana nini? Ana pesa. Kwa hiyo Thumama alikuwa ana pesa, anaambia wewe kama unahitaji mali wewe sema kiasi gani nikupe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza akamuacha. Siku ya pili Mtume akamfuata tena akamuuliza, ya Thumama, una habari gani? Nipe habari. Thumama akamwambia, mimi bwana, jambo langu la jana ndo la leo, ndo lile lile, sina maana, sina mambo ya kubadilisha badilisha. In taqtul taqtul dhada minhu wa in ta'fu ta'fu an karimin wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma tasha. Ukiniua utakuwa unamuua mtu mwenye damu mikononi mwake, utakuwa unamuua mtu ambaye aliyewaua. Kuna baadhi ya wenzetu, Thumama akamweleza Mtume kabisa ukweli, kuna baadhi ya watu wenu, ndugu zenu nimewaua. Kwa hiyo wewe Muhammad, wewe ukiniua mimi utakuwa hauna kosa kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe ni muuaji. Wa in ta'fu An karimin, lakini pia ukinisamehe utakuwa unamsamehe mtu ambaye ni mkarimu. Wa in kunta turidu almala, na kama unahitaji mali, na kama unahitaji pesa ili uniachie, fasal minhu tu'ta ma tasha, sema kiwango gani nikupe. Siku ya pili Mtume kamwacha. Na hizi siku zote kumbuka, anakirimiwa, anakula, wanamkirimu kila siku, anapewa chakula na kinywaji, chakula na kinywaji, chakula na kinywaji, kila siku anapewa. Siku ya tatu Mtume akaenda akamuuliza Thumama, una habari gani? Akamwambia mimi langu lile lile, in taqtul taqtul dha damin wa in ta'fu ta'fu an karimin wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma tasha. Mtume akamwambia, sasa kama lako ni lile lile, basi toa shahada, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni Muhammadur Rasulullah, toa shahada.